Hatuwezi kuchukua muda kuendelea kulalamika, kuendelea kujilaumu, kuendelea kujikejeli kwa mechi ambayo haitotusaidia hata tukiendelea kulalamika. Yameshapita, tuachane nayo. Sasa tuangalie tunaisaidiaje zaidi Simba katika mechi ya tarehe 25. Kipi kitakuwa kibaya? Tumeshapoteza huko nyuma, alafu tuje tupoteze tena mchezo unaopita dhidi ya ASEC. Na maadui zetu ndicho wanachokitaka, tupoteze na tarehe 25. Kwa hiyo wana Simba, tuamke, tusikubali kila wimbo unaopigwa na tusikubali kucheza kila ngoma. Ngoma nyingine ni za majini, zina malengo yake. Sisi tujikite kwenye kuisimamia Simba yetu. Tunakubali yameshapita ya kufungwa, lazima tuangalie mbele. Kufungwa kupo, kubaya ni kupoteza mwelekeo. Sasa lazima tuhakikisha kwamba hatupotezi mwelekeo, na kutopoteza mwelekeo ni kujipanga na kushinda tarehe 25, na inawezekana Simba tukashinda tarehe 25. Michuano tunayokwenda kucheza ni ligi ya mabingwa Afrika, ambayo sisi ni michuano yetu na ndiyo michuano ambayo imetupa heshima barani Afrika na ndiyo michuano iliyotupa nafasi ya 8 barani Afrika. Kwa hiyo ni michuano yenye hadhi kubwa, michuano yenye heshima kubwa, ni michuano ambayo tunapaswa kufanya kila linalowezekana tarehe 25 twende tukashinde mchezo huo. Ni mchezo wa kwanza nyumbani ambao ni lazima tuanze vyema kwa ushindi. Tukipoteza mchezo huo, Mwenyezi Mungu aepushie mbali, maana yake ni kwamba tunajipotezea malengo, tunapoteza mwelekeo, tunajiweka katika wakati mgumu. Nyote mnafahamu katika mashindano haya msingi wake namba 1 ni kushinda nyumbani, na Simba tunakwenda kuanza mechi ya kwanza nyumbani. Maana yake ukifungwa hapo unajipotezea dira. Sasa wana Simba, tusikubali kupoteza dira, tujikite kuhakikisha kwamba tarehe 25 tunamnyoa ASEC Mimosas. Inawezekana. Na sisi hatuende kujifunza kucheza ligi ya mabingwa, hatuende kujifunza kumfunga ASEC Mimosas. Tulishamfunga goli 3 hapa hapa Benjamin, sasa amekuja tena, tunakwenda kuishia pale pale, tunakwenda kuanzia pale pale tulipoishia. Lakini yote haya hayatawezekana kama wanasimba hatutakuwa kitu kimoja. Ndugu zanguni wanasimba, kila mmoja hivi sasa ajenda yake iwe ni moja tu. Tunaingiaje tarehe 25? Tunapataje ushindi tarehe 25? Mengine yote tuachane nayo hivi sasa. Simba inatuhitaji zaidi sisi wanasimba wa usiulize salio kuliko wakati mwingine wowote ule. Na katika matawi yenu kuweni makini sana na wale watu ambao tunawaita paka, ambao ukiwatazama unaona kama chui hivi, yani kama mwenzetu hivi, kumbe ana mipango yake. Hao ndo wale watu ambao tumeshafungwa huko nyuma, lakini wanapambana kuhakikisha kwamba tunafungwa tena, ajenda zao zitimie. Simba Sports haitakiwi kupoteza malengo. Itapoteza mchezo, lakini sio kupoteza mwelekeo. Tunakubali tumepoteza mchezo, lakini hatutakubali kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo ndugu zanguni, letu ni moja tu, tarehe 25 hakuna mwana Simba ambaye anapaswa kubaki Mwananyamala kisiwani akasubiri kuangalia kwenye TV. Kila mwana Simba anatakiwa siku hiyo asubuhi kufanya maandalizi yote kwenda Benjamin Mkapa, na usiingie kinyonge uwanjani. Yaani tamba kadri unavyotamba. Simba pamoja na yote, lakini sisi tunasalia kuwa ni timu bora barani Afrika. Ukubwa wetu hauwezi kupotea kwa kufungwa mechi moja. Heshima yetu haiwezi kupotea kwa kufungwa mechi moja, na thamani yetu haiwezi kuondoka kwa mechi moja. Heshima hii, ukubwa huu, thamani hii, ubora huu tumeuunda kwa muda mrefu na utasalia kwa miaka yote ya maisha ya Simba Sports Club. Hakuna mtu wa kuja kupeperusha ukubwa ambao tumeutengeneza. Kwa hiyo mwana Simba, usichukulie poa. Wewe ni mtu mkubwa mno, ni mtu mwenye thamani kubwa, ni mtu bora sana, na ndio maana unaona wale marimbukeni wanahangaika tangu wiki iliyopita mpaka hii leo bado wanawashawashwa na ushindi wao kwa sababu wameifunga timu bora.
Rudia tena. Rudia tena.
Hamjasikia au mmesikia nirudie? Wana Simba, ukubwa wa Simba na heshima ya Simba haiwezi kupotea kwa kufungwa mechi moja. Kinachokera ni kimoja tu, tumefungwa na marimbukeni, na ndio maana mpaka hii leo unaona wanawashawashwa na ushindi huu. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima utambue ya kwamba sisi ni timu kubwa na ubora na thamani yetu utabaki pale pale. Na niseme tu kwamba tumejifunza kutokana na makosa, lakini tunawaambia tu sisi ni people. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimefarijika pakubwa kuona wanasimba bado wana imani na timu yao, wanasimba wana vibe na timu lao, wanasimba wanamzuka na timu yao. Kuna watu ukiwasikiliza unaweza ukafikiri kwamba hii Simba sasa haina watu tena, lakini ukweli ni kwamba ukipita katika matawi unakutana na mashabiki wenye mapenzi halisi na timu yao, wenye uchungu halisi na timu yao, ambayo wako na timu yao katika nyakati zote. Tutaanguka, tutasimama nayo na bado itaendelea kuwa ni timu yetu. Na wakati huo huo nasisitiza tena, tuwe makini sana kutofautisha kati ya chui na paka. Unapokuwa na matatizo ndipo mambo mengi yanaibuka, washauri wengi wanaibuka, watu wa mawazo mengi wanaibuka. Yote hayo ni wa kuwapuuzia. Mtu pekee wa kumsikiliza hivi sasa ni mtu anayekuja na hadithi inayohusiana na tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2025. Kwa hiyo ndugu zanguni, wausiulize salio. Natumai mmeshaanza mchakato wa kwenda uwanjani.
Ndio.
Vizuri. Endeleeni kushawishi watu wengi zaidi. Tarehe 25 twende kwa wingi zaidi. Tarehe 25 ni siku ya kwenda kuwathibitishia Afrika ya kwamba sisi ni mashabiki bora barani Afrika. Wengi wanaamini ya kwamba mahudhurio yetu uwanjani katika mchezo huo yatapungua kwa sababu ya matokeo ya michezo iliyopita, lakini ni wakati wa kwenda kuwathibitishia Afrika ya kwamba pamoja na yote, lakini sisi tuna uwezo wa kuijaza Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu. Kwa hiyo tarehe 25 twendeni wana Simba kwa wingi wetu, twendeni na jezi zetu, twendeni na sare yetu, twende tukaipiganie Simba yetu. Ukizodolewa na ukizodoka, aliyekuzodoa ndio anaona raha, lakini ukizodolewa alafu ukasimama imara, yeye mwenyewe ndo anaanza kuona noma. Tarehe 25 tukitoka hapa, usiulize salio, kwa wingi wetu, kwa vibe letu, hata wale ambao wanatokea mabaya wataona aibu, watasema huyu mtu ni jasiri kweli kweli, pamoja na kumzodoa na kumzomea kote, lakini bado amesimama na timu yake. Na kuanzia hapo kejeli zote zitaisha Na heshima ya mnyama inakwenda kurudi tarehe 25 Benjamin Mkapa. Kumekuwa na maswali mengi sana ndugu zangu, kocha anakuja lini, kocha ni nani, kocha ni vile. Nimefurahi na mimi nimefurahi. Ndugu zanguni, mchakato wa kumpata kocha unaendelea, lakini kumpata kocha mwenye hadhi ya kuja kuifundisha Simba huwezi kumpata kwa siku mbili, labda kama ni mtu wa kuokota tu, saidia fundi, njoo isaidie Simba. Lakini kocha kweli wakuja kuipeleka Simba nusu fainali, wakuja kuipa Simba ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, sio kocha ambaye unaweza ukampata ndani ya muda mfupi. Ni lazima utulize akili, uangalie katika wale makocha bora waliopo Afrika ni yupi unaweza kumpata, ana sifa za kuja kuifundisha Simba, ana hadhi, ana kaliba ya kuja kuifundisha Simba. Ni mchakato ambao unahitaji utulivu kweli kweli, tumpate mtu bora. Kwa hiyo ndugu zanguni, wausiulize salio na wana Simba kwa ujumla, niwaambieni tu kwamba wapeni viongozi muda wafanye kazi iliyokuwa bora. Tupo katikati ya msimu, ukileta kocha ili mradi kocha alafu mambo yakawa mabaya, tutazidi kuharibikiwa. Ni bora kuchelewa lakini ufike, tumpate kocha ambaye atakapokuja ataisaidia Simba kutimiza malengo yake. Kwa sasa Simba iko chini ya mikono salama ya Mwalimu Selemani Matola na Daniel Kadena. Wataifanya kazi hii mpaka mwalimu atakapopatikana. Lakini jambo ambalo nakuhakikishia tu ni kwamba viongozi wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunampata kocha sahihi, tunampata kocha bora ambaye atakuja kuifundisha Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwe watulivu.